Watendaji wa kata na vijiji 85 kati ya 107 katika halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara wamesimamishwa kazi baada ya kukumbwa na sakata la vyeti. Hali hiyo imekwamisha utendaji na usimamizi wa shughuli za maendeleo katika maeneo mengi wilayani humo. Ili kukabiliana na hali hiyo, halmashauri ya wilaya ya Newala imelazimika kutangaza ajira za muda wa miezi 3 kwa watendaji wa vijiji na kata baada ya kubakia na watendaji 13 pekee.
Hali ni ngumu, na kipindi hiki ni kipindi cha msimu wa mbaazi, na ndio kipindi ambacho mara nyingi halmashauri huwa inapata mapato. Ukizingatia sisi ni halmashauri ya vijijini, tunategemea sana mazao ya wananchi kwenda kupata ushuru, kwa maana usimamizi sahihi wa serikali zetu za vijiji kwa kupitia kwa watendaji wetu wa vijiji. Lakini kwa hali hii iliyojitokeza imetupa changamoto kubwa na hatujui tuanzie wapi, lakini kama ulivyosikia tumekubaliana kwamba angalau tutangaze ajira za muda za miezi mitatu mitatu wakati tunaisubiri serikali kuu kutupa maelekezo ya kina, lakini pili kujua hatima ya wale ambao wamesema hawana vyeti.
Vijiji vyetu havina watendaji na baadhi ya kata hakuna watendaji wa kata. Wakati huo huo, sisi mategemeo makubwa kwenye mapato ya ndani tunategemea ukusanyaji wa ushuru ambao tulikuwa tunatumia sana watendaji hawa wa vijiji, lakini kwa sasa hivi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Tunaiomba serikali basi ione jinsi gani ya kutatua tatizo hili haraka iwezekanavyo. Pia ikiwezekana basi kuangalia hawa vijana wanawarudisha vipi kwenye vijiji vyao walivyozaliwa, kwa sababu sisi baada ya kuwapata kama watumishi wetu tuliwasambaza kwenye maeneo mbalimbali. Mtu tulimtoa kijijini kwake zaidi ya kilomita 60 tunampeleka mahala pengine. Leo tunapomwacha bila utaratibu, vitu vyake sijui anavihamishaje.
Naye mkurugenzi wa halmashauri hiyo Musa Chimae amesema wamelazimika kutangaza ajira za muda mfupi ili kuhakikisha wanafikia malengo waliyojiwekea.
Fedha, uongozi mlitupa kibali kwamba tutoe tangazo la nafasi za kazi kwa kipindi cha miezi mitatu mitatu kutoka katika maeneo yale yale ya kata hizi ambazo hazina watendaji. Nafasi za muda mfupi, ajira za muda mfupi wa miezi mitatu, na yeye tutamlipa kulingana na kile atakachokusanya, kulingana na yale mazuri atakayotufanyia sisi katika rejea au terms of reference tutakazompa katika kipindi kizima cha miezi mitatu yeye atakayofanya kazi kama mtendaji wa kata au kijiji husika.